Kwa nini Bwana wa ulimwengu kateuliwa na Mwenyezi Mungu, yeye maarufu anajulikana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV, matumaini yangu ni mzima wa afya. Mimi na wewe tumepata uwezo wa kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani kuna wengi walihitaji kufikia katika mwezi huu mtukufu lakini wameshindwa. Sisi tumefikia kuweza kudiriki mwezi huu si kwa ujanja wetu, bali ni kwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi kwa pamoja tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Nikualike katika siku nyingine ndani ya ujumbe wa siku. Jina langu ni Shaaban Uthmani, lakini unanitambua kama Shaaban Alladhi, mzee wa Kudundadunda. Leo katika ujumbe wa siku ninaye hapa Bin Shambi Harun, mjukuu wa mzee Ramadhan, atakwenda kutupatia ujumbe wa siku. Ujumbe wa siku unaopatikaniwa katika siku ya leo, basi usikilize kisha upate kufanyia kazi. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah mzima.
Alhamdulillah.
Karibu ndani ya MUM Online TV katika ujumbe wa siku.
Naam, shukran. Alhamdulillah rabbil alamin. Al-fardu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma as-salatu wassalamu ala imami shukri washakirin Sayyidina wa Maulana Ibn Abdullah Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ujumbe wa siku katika kipindi hichi cha Ramadhan, tungetamani sana tuwe tunapeana ujumbe ambao utakuwa ni endelevu.
Naam.
Maana yake tupeleke kwa mfumo wa series, ili mpaka ikishafikia hatua ya Ramadhan kama ya 15, 16 tuwe tumepata jambo ambalo ni zito sana, mfumo wa darsa na kujifunza ndani yake. Hivyo basi utakuwa ni mfumo wa kutanabihishana na kufahamishana na kupeana kukumbushana, kwa sababu taaluma sasa hivi hakuna kipya tutakachokuja nacho isipokuwa kila kitu tayari kishaorodheshwa. Leo tuendeni moja kwa moja kwenye kauli yake Allah Tabaraka wa Taala, anamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida.
Sallallahu alayhi wasallam.
Auliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi itakavyokuwa siku ile ambayo kila umma utakuja na shahidi wake, alafu ewe Muhammad ukawa unakuja kwako, unakuja unatujilia sisi, wakiwa hawa ummati Muhammad wewe ndio shahidi wao.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa mnasaba huo twendeni moja kwa moja kwenye ile hadithi ya Muadh bin Jabal alipomfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, akhbirni an qawlihi ta'ala yawma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ya Rasulullah, nipe habari mimi kutokana na kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo ambayo litapulizwa parapanda, alafu baadaye watu wakaja makundi kwa makundi. Fabaka alayhi salatu wassalam, alilia sana Bwana Mtume. Kisha baadaye akamwambia, ya Muadh, ewe Muadh, saaltani an amrin adhim, umeniuliza katika suala lilikuwa kubwa mno, umeniuliza jambo lilikuwa zito. Akamwambia, tuhsharu ummati ala 12 sinfa, utakuja ufufuliwe siku hiyo ya kiyama umma wangu mimi katika makundi 12. Na ya haya makundi 12, ndugu mpenzi mtazamaji, ni katika ummati Muhammad, na huu ummati Muhammad ndio sisi ambao tumeambiwa ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, tunaamrishana yaliokuwa mema na tunakatazana yaliokuwa mabaya. Sisi ummati Muhammad ndio Allah katuteua akasema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Hawa ummati Muhammad ndio ule umma uliosifiwa na kuwa ni umma bora kuliko umma nyingine zote huko nyuma zilizopita. Sasa watakuja wafufuliwe ummati Muhammad, yani sisi, katika makundi 12. Siku hiyo Allah anasema katika sura Zumar, baada audhu billahi minash shaitani rajim, wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idha ja'uha futihat abwabuha وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. Siku hiyo sasa watakapokuja fufuliwa wale watu waovu ambao walikufuru katika zile neema za Allah, walikufuru katika maamrisho ya Allah, watakapoengwa na kupelekwa mpaka katika milango ya motoni.
Hili ni kundi moja, watapelekwa motoni makundi kwa makundi nao. Kwa nini wanafufuliwa watu makundi kwa makundi? Allah anasema katika suratul Zalzala, liurau a'malahum, lengo la hawa watu kufufuliwa makundi kwa makundi ili waende wakaone matendo yao. Na kuna kundi la waja wema pia, wasika alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idha ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin. Hapo watasema waqalu alhamdulillah, watamshukuru Allah tabaraka wa taala siku hiyo. Sasa Bwana Mtume analia, alafu baadaye anamwambia Muadh bin Jabal kwamba umma wangu utafufuliwa katika makundi 12. Kundi la kwanza katika hayo makundi 12, na hisi litatosha kuwa ni ujumbe wa siku ya leo. Anamwambia Muadh bin Jabal, lakini bilisanin hal anatuambia sisi ummati Muhammad kwamba yuhsharuna min quburihim, kundi la kwanza watafufuliwa hawa mabwana kutoka katika makaburi yao. Laisa lahum yadani wala rijlan, watafufuliwa hawa mabwana wakiwa hawana mikono wala miguu. Fayunadi almunadi min qibali arrahman, sasa atanadi mwenye kunadi kwa upande wa Mwenyezi Mungu kule aseme haulai alladhin, hawa ambao mnawaona hawana mikono wala miguu ni wale ambao kwamba huko duniani kanu walikuwa mabwana yudhuna jirani, walikuwa wakimuudhi jirani, walikuwa wakiwaudhi majirani zao. Hala hala jirani wamejisemea Waswahili, maanake jirani ana nafasi kubwa sana. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aelezea asema hakupatapo kumteremkia malaika Jibril isipokuwa lazima atamuhusia kuhusiana na jirani, mpaka akahisi kwamba huyu jirani je, atakuja anirithi kutokana na vile alivyokuwa anamuhusia kuhusiana na jirani mara kwa mara. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallam anamfahamisha Aba Dharr, anamwambia utakapopika chakula mathalan ikiwa ni mchuzi, basi jalia maji mengi katika mchuzi wako ili umpelekee na jirani yako.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hapa na hizi tuchukue ni taaluma moja. Majirani mabwana wapo wa sampuli tatu. Kuna jirani wa kwanza mwenye haki tatu, baadaye kuna jirani wa pili ambaye ndo sampuli ya pili mwenye haki mbili, baadaye kuna jirani wa tatu mwenye haki tatu. Jirani wa kwanza ni ndugu yako Muislamu, kwanza ana haki ya kwanza kwamba ni ndugu yako Muislamu. Pili ni ndugu yako wa damu, mathalan mie Harun Shambi, alafu baadaye nikawa na mdogo wangu au kaka yangu Ramadhan Shambi, yeye na mimi ni ndugu moja, baba moja, sawa?
Naam, ndio.
Kwa hiyo ina maana yeye ana haki kwangu kama ndugu yangu katika damu, ni ndugu yangu Muislamu, alafu baadaye ni jirani yangu. Kwa hiyo anahitajika apewe haki zote tatu hizi. Baadaye kuna jirani wa pili, huyu ni Muislamu mwenzako lakini si ndugu yako wa damu, lakini ana haki ya pili kwamba ni jirani yako.
Naam, naweza kawa wewe ni Harun Shambi, mimi nikawa Shabani Uthmani.
Shabani. Sawa sawa.
Naam.
Tukawa tunaishi pamoja pale, ukawa wewe ni ndugu yangu Muislamu, unapata sifa, unapata haki za kuwa ni jirani yangu, baadaye unapata haki za Muislamu mwenzangu. Hivyo kila kinachohitajika kutendewa Muislamu mwenzako unahitajika umpatie, na kila ambacho unahitajika apate jirani yako unahitajika umpatie jirani yako. Na jambo la tatu au jirani sampuli ya tatu ni ambaye si Muislamu mwenzako wala si ndugu yako katika damu, lakini ni jirani yako. Kwa hiyo unahitajika wewe jirani yako uishi naye kwa wema, ala hala jirani. Na huyu jirani aidha akiwa ni Mkristo au akiwa ni dini gani, lakini maadamu ni jirani yako ana haki za ujirani, anahitajika apewe. Ni aibu kwako ewe Muislamu ambaye unalala ukiwa umeshiba alafu jirani yako analala njaa. Aibu juu yako ewe Muislamu au ewe ndugu yangu katika iman ambaye unavaa vizuri, unapendeza masha Allah, lakini jirani yako anavaa matambara, manguo yaloraruka raruka, Kiswahili sijui kama nimekeka sawa hicho, nguo zilizochanika chanika hiyo.
Naam.
Ni aibu ni kwako wewe Muislamu ambaye unaishi katika mazingira mazuri mpaka chakula unaenda kukitupa, lakini jirani yako ana starve, anateseka na njaa kali. Fahamu kwamba hayo unayoyatenda yote hayo yanahifadhiwa na siku ya kiyama utaenda ukapelekewe. Yeyote atakayefanya wema ukawa uzani wake ni mfano wa dharra moja. Hii dharra tukitafsiri hasa kwa uchache wa upeo wa fahamu zetu, na hizi tuchukue ni mfano wa dust particles. Tukisema dust particles haraka haraka ni Kiingereza hicho.
Ndio.
Mfano wa zile nyumba ambazo zinaruhusu mwangaza kupenya katika wajua katika nyumba ile. Mathalan kama ni nyumba ya makuti au bati ambayo ina tundu ikawa inaruhusu mwangaza kupita ndani. Ukifagia lile vumbi linapotapakaa mle ndani kwa ule mwangaza, na hisi unakuwa unaziona zile particles. Sasa ichukue moja ile pale ndio dharra. Kwa hiyo atakayefanya wema mfano wa uzani uzito kiasi kile mbele ya Allah tabaraka wa taala ataenda kuukuta. Kwa hiyo jirani yako hakikisha kwamba unamtendea wema na unaishi naye vizuri, ili tu siku ya kiyama uepukane na kadhia hii.
Naam, kabla tujamaliza kwa jirani hapo paturudi. Je, yule mtu ambaye anakaa na jirani yake vyumba tofauti ama nyumba hii na nyumba hii, unakuta anamuudhi, anamkera jirani yake, unapiga mziki, mwingine unakuta anafanya fujo mpaka jirani yake, mwingine labda eneo akifagia hapa na acha uchafu kwa jirani yake, unamuhusia nini? Dakika moja tupate kufunga katika ujumbe siku ya leo.
Na hizi twendeni kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na yupo kijana alimuuliza, ambaye Rasulullah, Kuna fulani miongoni mwetu anasifika kwa tabia nzuri na anatenda matendo mema sana, lakini kasoro yake ni moja tu, anamuudhi jirani yake, kama ulivyotoa mfano wako.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Bwana Mtume sallam akampeleka motoni yule, kwa sababu anafanya mambo mema yote, lakini muamalati na jirani yake ni mbovu. Akasifiwa na mwingine, lakini ya Rasulullah yupo na mwingine ambaye yeye si mtu wa kukithirisha katika nafila, yani yeye ni ibada zake za kawaida tu hivi, kaswali, kafunga Ramadhani, kaishi vizuri, lakini anaishi vizuri na jirani yake. Akaambia huyu anaelekea zake peponi. Kwa hiyo jirani ana nafasi kubwa sana. Nakwambia mpaka Bwana Mtume alihisi kwamba jirani atakuja amrithi, maanake ana nafasi kubwa sana katika mujtamaa wetu huu. Kwa hiyo kwa kufungia, nahisi kundi la kwanza ni hilo, yuhsharuna min kuburihim laysa lahum yadani wala rijlan. Sasa fayunadi almunadi min qibali arrahman, asema haulai alladhin yu'dhuna jiran, hawa watu ambao wanaudhi majirani zao watafufuliwa wakiwa hawana mikono wala hawana miguu. Allah tuhifadhi na kundi hili na atujalie tuweze kuingia katika kundi, maanake katika makundi 12 bila shaka japo moja litakuwepo ambao watakuwa ni watu wema.
Allah tukia. Amin. Amin. Naam. Naam.
Kwa hiyo Allah atujalie katika hao watu wema ambao watakuwa wameepukana na adhabu za Allah na ghadhabu zake na waingie katika rehema zake.
Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni katika makundi 12 na leo tumeanza na kundi nambari 1. Ala ni kukumbusha mtazamaji wangu kuwa vizuri na jirani yako, ishi na jirani yako katika wema, usimuudhi jirani yako, usimkere jirani yako. Ni ujumbe wa leo kutoka kwake Harun Shambi, mjukuu wa mzee Ramadhan. Tukutane katika siku nyingine ndani ya ujumbe wa siku. Jina langu ni Shaaban Uthmani, lakini nanitambua kama Shaaban Alladhi, mzee wa Kudundadunda. Wa ma alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran.
Shukran sana.